Fulani au nchi fulani, anaweza kawa hivyo adui namba moja. Sio shetani kutoka kuzimu. It's just not a devil from the hell. It's a human being who is just governing the country, just ruling a country. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo sasa, hata wewe unapoishi, adui yako namba moja nimesema ni mwili wako. Adui namba mbili ni mtu kama wewe. Unahitaji kufanya nini? Unahitaji kufanya nini? Unahitaji kutambua kusudi la Mungu. Nimezungumza kwamba huyu Yusufu alipotamaniwa na mke wa Potifa, Yusufu hakukubali kulala naye. Yusufu alikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtego, shetani, mtu anakuletea mtego kidogo tu. Watu wengi wameangamizwa kwa mambo makuu haya mawili. Nikwambie kitu. Shetani anawatenda ama watu wanatendwa na watu wenyewe kwa mambo makuu haya mawili. Kitu cha kwanza, kupitia ugumu wa maisha. Kitu cha pili, kwenye uzao na uzazi wa mpango. Tumesoma maandiko, anasema kwamba yule Farao akasema wale wanaowazalisha wale wanawake wa Kiebrania, kwa sababu hawa tunataka wasiongezeke, tunataka wasifanye nini? Wasiongezeke, waueni watoto. Lakini Mungu alivyo ajabu, kwa sababu wale walikuwa na Mungu kabla hawajafanya nini, walikuwa wameshazaa tayari. Wale wazalisha wanafika wanakuta tayari wamezaa, na Mungu akageuza mioyo ya wale wazalisha, wale wakunga, akabadilisha akili zao, wakamwambia Farao.